Kwingineko, wadau wa vita dhidi ya matumizi ya pombe na mihadarati nchini wameelezea hofu kutokana na idadi kubwa ya Wakenya ambao hufariki kutokana na matumizi ya pombe nchini kila mwaka. Leonard Murunga anatupasha zaidi.
Kulingana na taasisi ya International Institute for Legislative Affairs, ILA, zaidi ya Wakenya 14,000 hufariki kutokana na matumizi ya pombe nchini kila mwaka. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa kuhamasisha wanafunzi dhidi ya matumizi ya pombe jijini Kisumu, Celine Awuor, afisa mkuu wa ILA, amesema kuwa pombe pia huchangia visa vya kujitoa uhai, dhuluma za kijinsia na kingono, dhuluma dhidi ya watoto na ajali za barabarani.
Most of the time we look at alcohol as a singular problem affecting the person who is using alcohol. Yet the harms of alcohol stretch beyond just the health problems that the user experiences. For instance, a lot that has not been fully documented or effectively documented, including violence in the homes that result from alcohol use by one or more people in the household. We have road crashes. We have the other harms that come to the society, including to the children, education, quality of life, and of course to the broader economy and our community and societies.
Awuor amesema kuwa pana haja wadau kushirikiana ili kutoa uhamasisho wa kutosha kuhusu athari za matumizi ya pombe katika jamii. Amewarai wazazi kuwajibikia malezi ya wanao wakati huu wa likizo ya Krismasi na mwaka mpya ili kuwazuia kushiriki vileo.
This is the time when also as parents, it's important that parents take this opportunity to also be actively involved in their parenting skills and also provide that safe environment for the children while they're at home, and also for government. This is also the time that we should really have also public campaigns around educating the public, the masses, the parents and school-going children around alcohol. And of course, also just strengthening the education we have in terms of opportunities that are there, for instance.
Kikao hicho kiliwakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo Boniface Ndirangu na Alan Mwangi ambao walianza safari mpya za maisha baada ya kuacha matumizi ya pombe.
Anyone can stop using, find a new way of life, and can be supported. We are examples. As I tell you today, I'm 21 years without ever picking up a drink or a drug. Yeah? And this is something I used to do every day, and I thought I would never be able to stop. And we are so many. There are so many of us now. And I know in Kisumu here there is also Alcoholic Anonymous, groups of support systems. So families and the society, I urge you to believe in people who have an alcohol problem can stop.
I'm recovering from alcohol use disorder. I like to say I've recovered because I feel like I've recovered. It's almost been 365 days. I think it's there. If you can get someone to be your accountability buddy, mtu anaweza kushika mkono akwambie usifanye hivi, get. If you can't, you can use first principle thinking.
Wawili hawa wamesema kuwa mraibu yeyote wa pombe anaweza kuacha na kuishi maisha bora ikiwa ataamua kufanya hivyo.
It's very possible that any alcoholic, any addict can choose to live a new way of life without picking up a drink or a drug and live a sober life and become a productive member of the society.
Leonard Murunga, TV Jabali, Kisumu.